Wametokea wasanii wengi ndani ya miaka hii 6 ambao kwa namna moja au nyingine pengine wangepata nafasi ya kuweza kutambulika au kufika mbali kidogo. Unajua tuzo zilivyo, ukishachukua tuzo bei yako inapanda. Bei ya jana sio inakuwa ya siku hiyo. Sijui umeelewa vizuri. Mimi na experience hiyo kwa sababu nishachukua tuzo nafikiri kama mara tatu. Ukienda kuchukua tuzo, ukitoka pale, simu nyingi zinazoita ni za mapromota. Unakuta mtu anakuwa booked kwenye show hata Ijumaa mpaka Jumapili uko booked mwaka mzima au miezi 6 yote. Sijui umeelewa vizuri. Na kama kwa una perform labda kwa milioni 2 na kwa milioni 5, kama 5 na kwa 7, kama 7 10. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo inakuza ile thamani sio tu kwa kumpa msanii jina, lakini kwa kumkuzia, kumwekea, anakuwa na fan base, kundi kubwa la mashabiki ambao wanamsupport kifedha. Kwa maana kwamba akifanya shows wanaenda, akitoa album wananunua na vitu vingine vingi.
Sawa bana brother, hizi tuzo kuna baadhi ya watu zilivyopotea wameumia sana, na kuna baadhi ya watu zilivyorudi pia wameumia sana. Lazima hayo matabaka yawepo. Hizi tuzo zimekuwa na changamoto nyingi sana. Farid Kubanda anapokuwa katika nominees, yeye na msanii fulani, akichukua msanii fulani au akichukua Farid Kubanda, kuna kuwaga na rumors na nini, labda hakudeserve na nini. Unahisi mwaka huu kifanyike nini ili kuweka balance?
Moja ya vitu ambavyo viliua tuzo zilizopita, ukiachia mbali swala la mwekezaji kujitoa, yani yule ambaye alikuwa anaweka fedha, ni swala zenyewe kuwa credible, kwa maana ya kwamba wale waliokuwa wanashindanishwa, aliyeshinda alikuwa ni sahihi au la. Unajua kitu kizuri kuhusiana na kushinda tuzo ni pale ambapo umeshinda na kila mtu anafurahia. Lakini umeshinda kila mtu anasema kwamba wewe haukustahiki, fulani ndo alistahiki. Kiukweli haitii, inakata.
Inakata.
Lakini kitu kizuri kuhusiana na kukosa tuzo ambayo ulistahiki ni kwamba unaona watu wanasikitika kwamba wewe ndio ulideserve, na hiyo kwako ni tuzo bora kuliko hata ile ya kupewa kama favor.
Yeah, sure.
Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo unyimwe upewe inategemea na mazingira ya namna ambavyo sanaa yako imekuwa ikijipanga, vyovyote vile itakubeba. Kwa hiyo tuna watu ambao walikuwa wanachukua tuzo, wengine tumenyimwa, unakutana na kundi kubwa la watu wanalalamika, kwa nini hujapewa wewe, wametukera, hawa watu hawako serious. Umeelewa vizuri. Na ndio maana nilichukua muda mrefu kuchukua tuzo nyingine. Na katika speech yangu nilisema kwamba kwa sababu walinipa mbili same night. Ya kwanza nilishindwa kuongea.
Yeah, for sure.
Nimeenda kupumzika backstage, nikaitwa tena kwamba nimechukua tuzo nyingine, sija msanii bora hip hop. Kwa hiyo ikabidi nirudi niongee. Nikasema kwamba mnajua kwa nini pale nilishindwa kuongea? Nilishindwa kuongea kwa sababu nilishangazwa na swala zima la kuona saa mbovu leo imepatia majira. Umeelewa vizuri?
What do you mean? Yeah, bana.
Kwa hiyo yani saa mbovu imepatia majira kwa maana ya kwamba mimi nilikuwa naamini wale waandaji walikuwa wanakosea sana kuninyima kwa sababu nilikuwa na mitaa yote inanisikiliza. Umeelewa? Lakini nilikuwa niko poa. Unajua tuzo zilivyo, kama hauna upeo mzuri, unaweza kuamka kesho yake una ugomvi na wasanii wenzako wote ambao mlikuwa mko katika category moja. Wakati kumbe ni maamuzi tu ya watu wachache ambao walichagua tu mtu mwingine afae basi. Kwa unachotakiwa kufanya wewe ni kusupport.
Sawa. Bana, mziki wa hip hop ni mziki ambao wanafanya watu lele, watu ambao sio fake, wanaishi maisha yao halisi.
That's what I did. Yeah.
Lakini this time around tunakuja kuona kuna baadhi ya wasanii wa hip hop this time wamekuwa wakiongea sana na sio kazi.
Ni kweli.
Wao wamekuwa wakiwapinga wasanii wenzao. Kwa mfano, kuna msanii anaitwa, naomba nimtaje. Sasa kuna msanii anaitwa Nikki wa pili. Yeye ni msanii ambaye kila msanii wa hip hop kwake sio mzuri. Yeye anaona yeye ana deserve kuwa bora miaka yote. Hivi unahisi hizi mambo zinakuwa zinasababishwa na nini wakati tunajua wenyewe ni watu ambao mpo real?
Nafikiri ni hizo zinakuwa ni huka za mtu binafsi tu. Umeelewa vizuri. Kwa mtu mwingine anaamini yeye ni mkali kuliko msanii yeyote ambaye ashawahi kufanya na atakayewahi kufanya. Hizi ni huka za mtu binafsi. Lakini pia usisahau kwamba hip hop ni game la kishababi. Kwamba kila mtu anaamini yeye ndio mwandishi mkali, ana maflow makali, ana vocal ambayo inaeleweka. Sijui umeelewa vizuri. Lakini ukiifuatilia vizuri utagundua kwamba kuna wasanii wengine labda tu ana vocal nzuri, sauti nzuri tu na flow, lakini hana maandishi. Kuna mwingine ana maandishi, hana sauti nzuri, hana flow kali. Kuna mwingine ana maandishi, ana flow kali, hana sauti nzuri. Kuna mwingine ana maandishi, ana flow kali na ana sauti kali. Kwa hiyo jiangalie wewe unajaa wapi kabla hujajipa mataji mengine. Huu ndio ushauri ambao wanakuwa wanawapa wasanii wengi. Unakaa wapi katika hizo, jitafute, ushajipata ndio jitangaze kama mimi niko hapa. Na watu wakisikiza kaona kama ni wenyewe wanakubaliana na wewe.
Hizi mambo za kusema kwamba baadhi ya wasanii na baadhi ya media wana support watu kutoka ukanda zao. Kwa mfano kama Joh Makini, ni mmoja kati ya msanii ambaye watu walikuwa wanampigia sana mawe kwamba Clouds wanamsupport na nini kwa sababu labda ni mtu wa kwao. Pia wewe tumekuja kuona mapromota wa Mwanza bana, kila kitu cha show ya Mwanza Fidi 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 Fidi, hamna wasanii wengine.
Nachoweza kusema ni kwamba sijui kuhusiana na swala la Joe na mambo ya ukanda huko siyajui, lakini naweza kujiongelea mimi kwamba Mwanza nilikuwa naenda katika kila show kwa sababu fan base ni kubwa. Kuna watu wanakuambia kwamba wewe fanya lolote lakini tunahitaji utuletee na FID Q pia. Lakini kitu kizuri ni kwamba sio Mwanza tu, Nafikiri Tanzania nzima naeleweka. Ni msanii pekee wa hip hop ambaye naweza nikajaza show Zanzibar, sehemu ambayo ni ngumu sana kwa hip hop. Kwa hiyo nafikiri nishakuwa tena mali ya Watanzania, sio tena mali ya Mwanza peke yao. Sijui umenielewa vizuri, nishatoka katika huo binafsi, nishatoka huko. Ni hayo tu.
Fidi, tumeona baada ya tuzo hizi kuna maneno yameanza kuanza kwa baadhi ya wasanii. Wakazi pia ni mmojawapo mtu ambaye aliweza kutoa neno ambalo sio zuri kuhusiana na tuzo hizi. Una lipi la kuambia kuhusiana na hawa wasanii ambao Wakazi anasema kwamba kwa sisi ambao kuna yani alikuwa anasema kwamba yeye hakualikwa, kwa hiyo hajapendezwa na kitu kama hicho.
Ametoa neno lipi? Okay. Mialiko imetoka kwa kupitia BASATA. Kwa bahati nzuri au mbaya, mimi ni mtu wa shirikisho la muziki Tanzania, Tanzania Music Federation, mimi ni katibu mkuu. Umeona? Tulishauri mwanzo kwamba watu wa shirikisho washirikiane na vyama vya wanamuziki, kwa sababu sisi katika shirikisho letu tuna vyama vingi chini yetu. Tuna chama cha Tanzania Urban Music Association ambacho ndio cha kizazi kipya kinaitwa TUMA. Tuna vyama sijui kama sijui cha Muruta, chama cha muziki wa rumba Tanzania, tuna chama cha muziki wa dance, tuna chama cha injili, muziki wa injili. Vyama viko 9 chini. Umeelewa vizuri? Sasa inakuwa easy tukitumika sisi katika wao tupe idadi kwamba tunataka wasanii waje 90 au 100 au 200. Kwa sisi tunajua tunawagawa vipi, labda watu wa injili tunaomba mtuletee wasanii 20, watu wa Bongo Flava tuletee wasanii 100.
Kilisha.
Sijui umeelewa vizuri. Hiyo inakuwa ni rahisi kwa mtu kupata watu sahihi ambao wanatakiwa kuja. So walikuwa wao walichoangalia zaidi ni kwamba waliangalia watu ambao wamejisajili COSOTA. Sijui umeelewa vizuri.
Kupata.
Kwa hiyo wasanii wengi sana ambao hawajaalikwa leo ni kwa sababu wengi wao hawajajisajili COSOTA. Ukiachilia mbali swala la ukumbi wetu wa leo kuonekana ni mdogo, kutokana kwamba tumekuwa tuna wageni wengi, afu leo ni siku ya hafla ya kuzinduzi tu wa tuzo na kuongelea kuhusu mirabaha kwamba tayari ipo na watu wanaweza kupata cheki zao kuanzia Jumatatu. Kwa hiyo sio siku ya tuzo, sio siku ya kutangaza washiriki au nominees au nini, ni siku tu ya hafla baina ya serikali kwa kupitia wizara yake, Baraza la Sanaa na COSOTA na shirikisho la muziki kutangaza kwamba tumefanikiwa, tuzo zimerudi na mirabaha inaanza kutoka rasmi.
Sawa.
Basi kwa hiyo wasanii tumewaleta kwa sababu ni muhimu wasanii wawepo, kwa sababu wasanii ndio wadau wakubwa kwenye hili. Lakini sana tumekuwa tukidili na wadau ambao wamekuwa wakisupport sana, kwa sababu ili uweze kuwa mdau mkubwa unahitaji wadau wa kukuwezesha. So katika hili tumefocus zaidi katika wadau wa kuwawezesha wasanii waweze kuwa wadau wakubwa.
Sawa.
Sio kwa nia mbaya, lakini tulitamani wengi wawepo.
Sawa. Brother Fidi, tuzungumzie swala la mirabaha. Kuna baadhi ya watu wanaona kama ni watapotea kutokana na maybe sio wasanii wakubwa kama tunavyodhani. Kwa nyimbo zao kuchezwa kwenye ma radio station tofauti tofauti itakuwa ni ngumu sana. Wanaamini watu ambao washatengeneza majina yao kama wewe na wasanii wengine itakuwa ni rahisi sana kupiga pesa.
Kuliko wao ambao ni wapya. Swali lako ni zuri sana, lakini nasikitika kwamba unaniuliza maswali mengi, lakini ni ya msingi, kwa nitabidi tu niyajibu.
Sawa.
Mirabaha haikuwahi kuwepo, haikuwahi kuzingatiwa tangu muziki huu umeanza. Na ndio kitu ambacho kimepelekea tuna wanamuziki wengi sana wakongwe na hawana kitu. Umeelewa vizuri? Mrabaha hautoki kwa sababu tu ya muziki wako kuchezwa katika redio na TV. Hapana. Unatoka kwa sababu ya muziki wako kupigwa sehemu yoyote ya public, kwa maana ya kwamba kwenye mabasi yaendao mkoani, mabasi yazungukayo, si madaladala, mabaa, sijui ma restaurant, kwenye ndege, sijui umeelewa, kwenye treni, kokote, kwenye jukebox, kwenye harusi wanavyorudia kile kitu na kila kitu, mirabaha inakuwa inatoka. Kama umefuatilia vizuri, wanamuziki wa zamani ambao ni wakongwe, ambao wengi inasemekana wamechoka, wapo katika nyumba za kupanga, wengi wamekufa, wameshindwa kuachilia familia zao urithi unaoeleweka. Miziki yao inaongoza kwa kuchezwa katika ma jukebox, kwenye mabaa, mawapi, kwenye maharusi, kwenye vipaimara, au sio bana? Hawa wangekuwa wanachukua hii mirabaha yao tangu mwanzo, wasinge kufa maskini au wasingezeeka maskini. Ni kwa sababu ya kukosekana kwa hii sheria ya wasanii kupata mrabaha. Mrabaha ni mlinzi wa msanii, mrabaha ni mali ya msanii. Umeelewa vizuri? Ni mali yake. Kwa sababu hizo za msingi, msanii ana haki ya kuchagua nani amshikie mrabaha wake. Tunakoelekea huko tutahitaji hizi collective societies. Ni collective society kwa maana hizi ni hizi mashirika, kampuni, taasisi ambazo zinakusanya mirabaha. Sijui umeelewa vizuri. Lakini kwa sababu mrabaha hamna, ndio maana tumepata wakongwe ambao saizi wamechoka. Kama ingekuwepo, kuna wakongwe kwa wanaishi mpaka saizi maisha mazuri, wana ball kabisa kwa kazi ambazo wamezifanya miaka 50, 25, 30 iliyopita huko. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mrabaha ni kitu sahihi, ni kitu chema. Ni kwamba hata saizi mimi ikitokea nimeamua kuachana na muziki au kila kitu, bado nitaendelea kuishi na kula kwa kupitia kazi yangu ya sanaa. Hiyo ni kwa sababu ya mirabaha.
Sure.
Umeelewa vizuri? Na ndio maana unasikia kwamba kama umefuatilia vizuri speech ya dada Doreen kutoka COSOTA, amesema kwamba mwezi uliopita sijui imekuja milioni 21 kutoka South Africa. Tuna hela zetu nyingi nje huko.
Watu wacheza kazi sehemu tofauti tofauti.
Washaanza kufuatilia?
Sio kufuatilia, ni utaratibu ulivyo hizi collective society ni kwamba kama nyinyi mnatumia zao na wao wanatumia zenu.
Sawa.
Sijui umeelewa vizuri.
Sawa.
Kuna nchi nyingine sanaa yao inaendeshwa na hela za mirabaha. Fungu linaenda kwa wasanii, kuna fungu baadhi linabaki kwa ajili ya kunyanyua sanaa na ni fungu kubwa kabisa. Tunazungumzia billions of money, my friend. Umeelewa vizuri? Sasa mziki huu ambao hujarasimishwa, unajua umechangia shilingi ngapi katika nani ya pato letu la taifa?
Hapana.
Mnaonaje kama nikiwaachia homework? Lakini pia mkumbuke kichwani kwamba haujarasimishwa bado, haijawa sekta rasmi. Sekta rasmi kwa maana ya kwamba sasa na mimi nakuwa na qualify kuwa mfanyabiashara, naweza kaingia benki nikapewa mkopo tu kwa sababu ya kuwa FID Q na nina project fulani pasina kuhojiwa sana. Sijui umeelewa vizuri, na mengineyo mengi. Kwa hiyo kuna hizi nyingine, ndugu waandishi, mbaki nazo kama homework mfuatilie, lakini naomba niwakumbushe swala la mirabaha kuja ni swala zuri sana, kwa sababu litatusababisha tuache kufanya kazi kiushikaji, tufanye kazi kama kazi. Kwa maana ipi? Kwa maana kwamba kwanza litasababisha wasanii waache kufanya kazi individually, kama tu mimi kama msanii basi ufanye kazi maybe chini ya record label, kampuni fulani ambayo kwa register, kwa sababu hawezi kuwa unalipa watu individually, mara umemlipa huyu, umemlipa huyu, umemlipa, wakati kumbe huyu alikuwa ndo mmiliki wa hiki kikundi, ana wasanii wake wote, Fungu linakuja pale kama nyinyi, alafu yeye ndo anaweza kagawa kwa nyinyi wote.
Kampuni fulani, for sure.
Umeelewa vizuri? Lakini pia inakuwa rahisi kwa hizi media house, huyu kwa sababu ndo bosi wenu ana uwezo kuja kuongea na mimi radio fulani, labda radio FID Q, FID Q FM, kwamba sikia FID Q FM na kazi mpya mwezi ujao ya MCG, MCD na ni gangster na wengineo wanatoa.
Yeah, for sure. Yeah, sure.
Kwa tunaomba promotion ile ya pale ambayo hii itakuwa ni for radio promotion only. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sisi tunatakiwa kuilipia. Sijui umeelewa? Kwa hiyo wasanii wachanga hatakufa. Ni makubaliano baina ya record label au kampuni na vituo vya media. Kuna promotion nyingine unapata, ndio maana zile CD zimeandikwa for radio promo only. Ni kwa sababu hiyo, for TV promo only, ni kwa sababu hiyo. Sijui umeelewa vizuri? Yes.
Na pia FID Q unaweza
Turudi kwenye tuzo Fid, labda.
Turudi.
Kwa miaka 6 ambayo imepita, kuna wasanii ambao wamepoteza imani kabisa na swala zima la tuzo za muziki kwa Tanzania.
Yeah.
Ujio wa tuzo hizi unadhani unaweza kuongeza motisha ya wasanii kurudi na kuanza kunominate na kuwa na uhitaji mkubwa sana wa tuzo?
Kama nilivyokuambia hapo awali, tuzo zimekuza wasanii. Zamani kuna wasanii wengi sana nimeona walikuwa wa kawaida, lakini walipopata tuzo tu wakawa watu fulani.
Sure.
Nipo katika game siku nyingi, na bahati ya kuona wengi wanakuja wanakuwa wako juu na wanapotea. Na bahati hiyo, hiyo ni bahati, sio kitu cha kuchukulia kawaida. Kwa hiyo nimeona wasanii wengi wakitokea chini, baada ya kupata tuzo wanakuwa wakubwa. Kwa maana yake ni kwamba tuzo zina uwezo wa kumkuza msanii yeye kama yeye na sanaa yake, yeye kama brand. Akatoka kuwa msanii fulani anasindikizaga watu, akawa naye ndio naye ni headliner. Akatoka katika msanii fulani wa chini akaenda kuwa katika A-list artist. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo tuzo ni muhimu sana. Ni muhimu sana, ina uwezo wa kukuza msanii na sanaa yake. So ni kitu muhimu sana.
Okay, ni vizuri, lakini pia tumeona wasanii wengi sana wakiwa wanafanya hip hop wanachukiana, madongo ni mengi, unawashauri nini kutokana na hiyo?
Nafikiri ufike muda sasa wasanii wa hip hop wakue. Yaani sio kwa sababu eti mimi nina rap kama wewe ambavyo una rap au kwa sababu wewe una rap kama mimi ninavyo rap, haimaanishi kwamba tunalingana. Kama tutashindwa kuheshimiana kama wasanii, basi tuheshimiane kama binadamu. Umeelewa vizuri? Kama mimi sipendi sanaa yako, sio jukumu langu mimi la kusema kwamba mimi nakuchukia kwa sababu sanaa yako mbaya. Hilo ni jukumu la mashabiki, sio langu mimi. Umeelewa vizuri eh? Na lazima uweze kumseparate mtu na sanaa yake. Kuna binadamu kwanza, afu ndo sanaa ifuatie. Nafikiri wasanii wa hip hop wakijifunza hilo, wataacha kuwa wajitengenezea beef ambazo hazina kichwa wala miguu. Unakuta eti kuna msanii anakuwa na beef na mtu fulani, hata hawajuani, beef haina kichwa wala miguu. Unakuwa ni utoto. Ifike muda wasanii wa hip hop waache utoto.
Na pia FID Q kuhusiana
Wanashukuru.